Lasi mnamfahamu, mimi naitwa Paul Makonda, mtumishi wenu wa mkoa wa Arusha. Nilipofika nilipata taarifa ya kwamba kuna changamoto ya service levy, nafikiri si service levy, si mnaita hotel levy, lakini any type of language, lakini kuna kodi pale ambayo inahusisha watu wetu wa jiji na kukawepo na mkanganyiko wa kisheria ambao unaweza kuwa kero kwa watumishi, lakini pia kero kwa wafanyabiashara, na zaidi kupunguza spidi ya morali ya watu kufanya kazi, hasa katika kuongeza utalii wetu. Na mimi jukumu langu kama mfanyakazi wenu ni kuwatengenezea mazingira rafiki ili muweze kufika kwenye hiyo ndoto ya kuwa mabilionea, lakini ya walipaji kodi wazuri ambao serikali pia ita improve miundombinu. Nafikiri jana mmesikia nilikuwa naomba kilomita 20. Na nimeambiwa zimewekwa kwenye mchakato. Nafikiri kabla ya mwezi huu kuisha tutapata majibu. Lengo tu improve barabara zetu, alafu tuweze kwenda mahala ambapo panastahili. Sasa kwa sababu hiyo ninaomba twende kwenye nini kipo na nini kifanyike. Sasa modality mtaamua nyinyi wenyewe. Hizo waongee watu wa TANAPA. Sababu nilibaliwa kuchat na waziri pia akanitumia baadhi ya input ambazo nafikiri kuna uhitaji wa kusynchronize hizi information. Sasa mtaamua ongee TANAPA, ongee tour operator, ongee mkurugenzi. Jambo lenyewe mnalijua, kwa hiyo twende tu kwenye issue yenyewe. Naombeni mwape microphone aliye tayari kuanza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu Arusha. Fahamiana. Asante. Issue iko hivi. Sisi TATO hapa tunashirikiana na serikali sana sana tu. TRA, polisi, nani, na tunajaribu kuwa compliance. Yaani tuna comply alafu labda ndio tunalalamika. Yaani kukiwa kuna tatizo hatuwezi tukawaambia members wetu msicomply, twendeni tukaandamane. Tuna comply, yani unapigwa kibao cha huku na juuzia na cha pili, lakini tutaenda kutafuta haki yetu. Kwa hiyo issue ni hivyo. Sasa kimetokea kutokuelewana, baadhi ya wafanyabiashara wenzetu wanakamatwa na kitu kinaitwa task force ya service levy, na tumeambiwa tu juu juu kwamba inatokea kwa mkuu wa wilaya. Mimi nitasema ukweli tu ulivyo. Kwa hiyo tukaona hili swala linakuwa kidogo linaleta usumbufu kwa wenzetu, sababu na kinachoendelea sasa hatuelewi mwisho wake ni vipi. Iko hivi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tourism iko sehemu mbili au tatu. Tuna tour operator ambao ni owner wa magari, alafu tuna hoteliers ambao ni providers wa mambo ya accommodation, meals and so on and so forth. Tuna watu wa airlines, tuna watu wa balloon safaris, tuna providers wengine ambao ndio majumuisho yake unatengeneza ile itinerary au program nzima ya wageni. Moja kwa moja kwenye issue ya service levy. Service levy hapo nyuma mpaka 2019 tulikuwa tunalipa tour operator, maana yake ni mtu mwenye magari hana service zingine, analipa service levy kutokana na ile biashara yeye anayo own. Maana yake analipa service levy kutokana na income anayopata kutokana na yale magari yake. Na service levy ya pili analipa kutokana na zile income anazomchaji mgeni, anaweka commission on top, ile commission inakuwa ni income. Kwa anachanganya na ile income ya magari inakuwa gross yake, anatoa VAT, analipa 0.3%. Na hiyo tulikuwa tunafanya miaka yote. Sasa hapa mkoa wetu wa Arusha kuna mabadiliko yanabadilika. Mkurugenzi amekuja mpya, mkurugenzi amekuja mpya. Kwa hiyo tunakuja tunazo, tunakubaliana, anaelewa, tunalipa. Ndivyo ilivyokuwa. Na hata TATO ile ofisi yetu iko pale Philips, wanakuja mkurugenzi au mkusanya fedha wa halmashauri anakuja pale ofisini.
Anakaa namuitia watu wangu kwamba jamani, kuna window ya kwenda kulipia pale bila nguvu. Kila mtu aende pale ofisini, maana saa nyingine wanaogopa hizi ofisi za serikali huku wanaziogopa. Naambia jamani, fungue ofisi kule private sector, nendeni mkalipe. Kwa hiyo mheshimiwa wa huku halmashauri anakuja pale, wanalipa, wanalipa, wanajitokeza, wanalipa, tunafunga mjadala. La tatu, saa nyingine tunawauliza, tunawaambia ni nani wakorofi ambao hawalipi? Wanatupa majina. Sisi kama TATO tunawapigia simu, wanakuja, tunawaambia jamani, hatutaki ugomvi, kalipeni. Kwa hiyo wanalipa. Lakini mfumo ulikuwa ndio huo kwenye wale tour operator. Sasa kwenye sekta ya hoteli iko hivi. Mfano mimi napenda kujipa mfano maana nalipa. Mimi na hoteli na kampuni inaitwa Tanganyika Wilderness Camps. Imetrade 90 billion. Na mkurugenzi yuko sahihi kabisa. Ameniandikia barua kwamba nimetrade bilioni 90. Na pale kwenye bilioni 90 anataka nimlipe milioni 267, kitu kama hivi. Nikamwambia hamna shida. Hizo pesa nimelipa, tena nimelipa na zaidi. Akaniambia hapana, unatakiwa unilipe mimi mkurugenzi wa jiji. Nikamwambia hapana, mimi nina hoteli 33, moja tu iko Arusha kwenye jiji lako, lakini zingine zote ziko wilaya ya Babati ziko mbili, Babati naye anataka service levy. Karatu ziko 4, Karatu District Council anataka service levy yake. Ukienda Ngorongoro nina Lake Masek, naye Ngorongoro District Council anataka service levy yake. Ukienda Serengeti ziko 24, Mara Serengeti District Council anataka service levy yake. Nikamjibu vizuri, nikamwambia ni sawa kabisa, nimetrade hizo pesa maana wamechukua dokumenti kule TRA. It is transparency, it is no issue. Kwa hiyo nilichokilipa nimelipa exactly na even more than milioni 267. Lakini nimemgawanyishia nikamuonyesha Arusha nimekulipa hiki kutokana na property hii. Manyara nimewalipa hiki, Karatu nimewalipa hiki, Serengeti nimewalipa hiki na Ngorongoro nimewalipa hiki. Nikipiga mstari pale chini zote nimelipa milioni 267 sijui 70, end of story. Sasa issue ndio iko hapo kwamba huyu wa Arusha yeye anataka mimi nilipe gross ya watu wengine. Na huko nyuma walijaribu tena, waliattempt hivyo. Nikawaambia sisi wafanyabiashara hatuna shida. Nyinyi ni serikali, TAMISEMI, we niambie nikulipe wewe, nipe barua. Nipe barua ya serikali kabisa kwamba mimi na trade na hoteli Zanzibar na hoteli wapi, lakini ofisi yangu iko Arusha, lakini gross income yangu labda na submit hapo TRA, nyinyi mna uwezo wa kuchukua ile audited account, which is fine. Kwa hiyo
Kaka hapo hapo. Mkurugenzi nisaidie. Hapo hapo. Nisaidie. Wewe unataka kulipe nini?
Mkuu, nakushukuru. Kaburu amekuwa partner wangu kwenye biashara tangu mwaka 2016 nikiwa Serengeti. Kwa hiyo namjua vilivyo pamoja na Tatu. Walikuwa na kesi ya kutokulipa service levy tangu 2012 mpaka 17. Akatusaidia tukakutana hapa Arusha. Tukakaa kikao tukakubaliana kwamba current walipe yale madeni husika, lakini yale ya nyuma watalipa kwa awamu. Tukasettle out. Baadhi ya makampuni yaliyoko Serengeti, hasa Serengeti Balloon, wao wanakuambia wanalipa service levy Arusha. Ukija Arusha wanasema tunalipa Serengeti, lakini leseni yake ya biashara inatolewa Arusha. Eneo analofanya biashara ni mipaka ya utawala ya halmashauri ya wilaya Serengeti. Tukawaeleza frank speaking, na mpaka leo sasa nimehamia hapa na mgogoro tena na Serengeti Balloon. Kulikuwa na kilio cha baadhi ya wafanyabiashara wanaozungumzia kwamba sheria mama inasema isizidi 0.3%. Kwa hiyo kuna baadhi walikuwa na korudi wanalipa 0.1% na ushahidi tunao ambao ni tofauti Kwa hiyo sisi kwenye madeni yetu kwa wafanyabiashara wanao trade na Arusha Jiji tunawadai bilioni 8.7. To date kupitia kamati ya mkuu wa wilaya wamekusanya bilioni 1.99 something. Lakini umemsikia Kaburu anasema sheria inasema 0.3 ambayo ni sheria ndogo sasa, sio chini ya hapo. Kwa sisi kiutawala tulichukua hatua na tukawajulisha demand note wenzetu, tunawaandikia, wanatoa maelezo yake, na maelezo ya Kaburu nilipokea ripoti yake siku ya Jumanne na viambatanisho, na anachokisema ni sahihi kwamba yeye ana Tanganyika Wilderness something hivi, lakini ana hoteli inaitwa Kubukubu iko karibu na Soronera, ana hoteli kama alivyosema Karatu na kadhalika. Kwa hiyo kinachotakiwa kile kwenye mamlaka iliyopo ni kiasi gani cha fedha alichogenerate ndio anachostahili kulipa katika halmashauri husika. Lakini tuna baadhi wa watu wana mahoteli. Kwenye hoteli kuna kodi zifuatazo. Kuna service levy, kuna hoteli levy. Mtu ambaye anaona kabisa kwamba hotel levy ni 10% ni kubwa, anakimbilia kwenye service levy. Lakini masharti ya service levy lazima uwe na leseni ya utalii, kama nakosea mtanisaisha, ambayo hile sasa unalipa karibu $20,000 mwenye hoteli. Kwa hiyo una qualify kulipa service levy rather than hotel levy ambayo ni 10%. Service levy ina based on gross turnover ya mwaka. Na turnover hizi, Mheshimiwa mwenyekiti wa kikao hiki ambaye mkuu wetu wa mkoa, zinatoka TRA. Ofisi yako iliomba na iliunda kamati mwaka jana mwezi wa 3, ilipita kwa wafanyabiashara wote. Kwa hiyo takwimu zile zile ndizo ambazo tunazitumia sisi. Baadhi ya wafanyabiashara, afadhali hao wenzetu wanaoshughulika na utalii, baadhi ya wafanyabiashara anadai, anatoka kwenye vyombo vya habari, anasema kodi hiyo ni mpya. Kodi hiyo ya service levy si mpya. Tukisoma sheria ya serikali za mitaa pamoja na kodi na sheria ndogo, nadhani kuna tarehe hapa. Wakati huo Hassan Ngwilizi mbunge ndio alisaini sheria ndogo. Kwa hiyo si kodi mpya. Na sisi
Sasa nani mkurugenzi hapa, tour operator wanasema wanalipa, hawana tatizo la kulipa. Wametueleza ya kwamba mmoja ana hoteli zaidi ya moja katika maeneo tofauti ya utalii, hiyo ni Zanzibar, hiyo ni wapi, lakini kachagua makao makuu yake kuwa Arusha. Na takwimu unazozipata kutoka TRA zinajumlisha kampuni yake yote, yakiwa na mapato aliyopata Serengeti, ameyapata wapi wapi wapi. Changamoto yao sio kulipa. Wanasema kama mnataka kuchukua mapato ya sehemu zote, wanataka wapewe barua ya TAMISEMI inawaambia mnatakiwa kulipia halmashauri moja ya Arusha mjini. Swali langu ambalo mngeweza kunisaidia vizuri, ningeelewa, je, kwenye hiyo gross alionayo mlioipata kutoka TRA inaleta total ya 200 and something million, 267. Mkidivide, je, mkienda Karatu mkaenda Serengeti mtakuta huo mgawanyo hayo mapato umelipwa? La pili, kama huo mgawanyo wa mapato umelipwa, anayestahili kupokea ni huyo wa kwenye hiyo hoteli ambako yeye anafanyia kazi au magari yake anapofanya kazi, au ni sehemu ambayo makao makuu ipo? Yaani sheria inatusaidiaje hapo ili tumalize issue ya kwamba ni shilingi ngapi mnatakiwa nyinyi jiji kuchukua? Huku ya nyuma huku ambayo mnawadai na mmekubaliana, hilo jambo jingine. Mimi nataka tu modality yetu ya kutoka hapa kwamba mmeambiwa huyu ni bilioni kadhaa, anataka kulipa ni kiasi kadhaa. Je, hicho kiasi anachotakiwa kulipa anatakiwa kulipa Arusha jiji au anatakiwa kulipa kwenye maeneo yote anayofanyia kazi?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Uko sahihi. Kile kilichoingia Arusha Jiji kwenye hoteli yake ambayo iko Olasiti ndio kinastahili kulipwa Arusha Jiji. That's number one.
Haya, hapo hapo ameshalipa hajalipa?
Kaburu anadaiwa milioni 1 nadhani kama laki nne. Samani.
Tutafika tu kwa kakaangu,
Usijali mzee Kaburu, mimi dokumenti zako nimeziona Jumanne.
kwa sababu kuna mambo mawili hapa. Manake hapo tunatoka kwenye hoja ya kwanza ambayo ni ya msingi ya kwamba anatakiwa kulipa kwenye hoteli yake, si ndio?
Yes.
Maana kama hoteli yake iko hapa Olasiti, katika ule mgawanyo wa bilioni kadhaa, wakati mwingine unajua hata sio sababu ya kutaja figa zote. Ndio maana mimi nikisema with something naacha, kwa sababu hizo figa zingine za kihesabu, za kiwasibu isiwa secret wewe na. Kwa hiyo kwenye hizo bilioni kadhaa wakigawa kwenye hoteli ya Olasiti inajulikana amount yake na anaotakiwa kulipa service levy inajulikana. Kwa hiyo msingi ni kwamba analipia hoteli iliyoko kwenye mji anaofanyia kazi hoteli yake.
Sahihi.
Hebu mpe microphone hapo.
Samani kidogo mkuu, nikuelekee kuna
Utarudi tu, utarudi tu.
Iko hivi, mimi siwafahamu sana, samahani mkuu. Iko hivi, mimi sijui nani aliandika hii barua tarehe 26 mwezi wa 3. Outstanding service liability of Tanzania shilling 267,126,984.77. Examination of our tax record shows that from July 22 to December 2023, a balance of Tanzania shilling hiyo milioni 267 zinadaiwa, mimi nadaiwa. Anaonyesha kwamba mwaka 2022 mpaka Disemba 23, my chargeable gross amount ni shilingi bilioni 90 258 547 na senti 49. Kama ni kweli bilioni 90 pale Arusha Olasiti nimezalisha bilioni 90, huyu aliyoandika hii mimi simjui ni nani, anaitwa Engineer Juma Hamisi aliyesaini hii barua. Umeelewa mpaka hapo wanavyotuchanganya? Na kama huyu mzee anajua amesema hivyo, tunataka atuambie kwa documentation mbele ya hao wazee wote, ili tukitoka hapa wasiende kusumbua watu wangu. Wasiende kusumbua watu wangu kabisa. Tutoke kama
Mzee, point yangu ya kwanza ambayo nitaka tuiconclude. Ye kaiweka na mimi ndio nimekurudishia hiyo microphone tuifunge.
Haya.
Ya kwamba wewe hudaiwi na jiji.
Kabisa.
Nikisema wewe maana yake nini? Sio wewe personal. Nasema any tour operator ambaye anaofanya shughuli zake across the country hachajiwi pesa ya eneo jingine, anachajiwa pesa ya mji ule anaofanyia shughuli, regardless ya headquarter yake iko wapi.
Sawa. Sawa kabisa.
Inawezekana your headquarter iko Serengeti, iko Manyara, iko Arusha hapa, iko Zanzibar, lakini jiji wataangalia shughuli unazozifanya kwenye jiji lao, ndio wanakuchaji service levy.
Sawa. Sawa.
So I just want to conclude that one.
We have no issues.
Tuko pamoja hapo? Kwa sababu mwanzoni wakati unaeleza ulisema wanachukua gross ya total collection ya kampuni yako, alafu wana squeeze on one city.
Yes. Yes.
Ndio maana nataka kwamba tufunge, yani twende tunamaliza hoja moja tunaenda nyingine.
Ndio hiyo issue.
Sasa uhalali wa hesabu kiasi gani ndio jambo jingine, lakini hilo limekaa vizuri, si ndio?
Sawa, sawa.
Jamani, tumeelewana vizuri?
Sawa.
Haya, TRA wako wapi? Mzee tulia tu hapo. Mimi nalipo kwa kuongea hapa. Haya, mpe microphone. Wewe ni wa wapi?
Ni TRA Arusha.
Arusha. Arusha jiji, Arusha mkoa.
Mkoa. Arusha mkoa.
Ah, okay.
Yes.
Umemsikia kaka yangu hapo na kaka yangu mkurugenzi.
Ndio.
Nyinyi mnaosaidia jiji kupata mapato kwa kuwapa taarifa ambayo ni muhimu pia.
Ndio. Yes.
Na we really appreciate kwa mashirikiano mlioyafanya kati ya jiji pamoja na TRA. Kwenye haya maelezo kuna kitu ambacho kimemisi.
Nafikiri kinachomisi ni mchanganuo, kwa sababu taarifa ile database ya TRA inaleta taarifa nzima kwa ujumla wake. Kwa hiyo zile branches zote zinakuwa ni kwenye ile taarifa ya majumuisho.
Okay.
Yes. Kwa hiyo kama mlipa kodi ana branches maeneo mengine yote, lakini analipa kodi zake Arusha, basi zile taarifa zinazoenda jiji ni mauzo ya jumla kwenye maeneo yote.
Kwa lugha nyingine ni kwamba service levy wanaoipigia mahesabu jiji ni hiyo hiyo wanaotakiwa kuipigia mahesabu watu wa Serengeti kwenye majumuisho yako.
Kwa mwongozo uliotolewa hapo ni kwamba lazima taarifa hiyo igawanywe sasa ili uweze kuwa na usahihi zaidi.
Okay.
Yes.
Sasa swali moja. Hawa watu wa jiji wameombeni nyinyi taarifa. Kwa nini hamjawapa specific ya eneo lao? Mmewapa ya kampuni nzima inayobeba mpaka Zanzibar, Serengeti, Manyara. Kwa nini msingewaambia tu kama nyinyi huyu bwana anafanya kazi kampuni yake hii hapa, lakini specific kwenye eneo lenu mapato yake ni hapa, ili wasiwe na mahesabu ya mapicha mengine yote ambayo wakati mwingine sio ya kwao.
Nafikiri mheshimiwa, hapo itakuwa ni changamoto ya upatikanaji wa hizo taarifa kwenye mfumo, kwa sababu ule mfumo unavuta taarifa zote na ule mfumo
Sasa sikiliza wewe, sikiliza. Wewe mambo ya mfumo, mfumo si ni watu tu bana. Yaani wewe si uko mkoa hapa.
ndio
Huo mfumo haukuonyeshi kwamba kuna Serengeti.
ule mfumo unaorekodi mapato hauoneshi,
Unaonyesha tu kampuni hii imefanya hivi.
imefanya jumla. Yes, ni kwa jumla.
Kwa hiyo sasa hapo unamsaidiaje mkurugenzi kumpa limzigo la kampuni ambayo sio za kwake? Hapo yeye anapiga mahesabu ya bilioni 90. Na sisi tunamtaka mkurugenzi aongeze mapato. Hauoni kama wewe unakuwa kichocheo cha kumfanya mkurugenzi agombane na wafanyabiashara?
Nafikiri ni kinacho
Kwa sababu unamrundikia mahela mengi, anaanza kuyapigia mahesabu yale.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafikiri jambo hili linahitaji pengine kuanza kupitia kesi moja baada ya nyingine na kuona sasa ni namna gani tutakuwa na
Kesi ya kwanza tulionayo hapa blaza, tusichanganyane hapa. Kesi ya kwanza tulionayo ni kwamba nyinyi mnawapa taarifa ambazo haziwahusu ili wao wachakate. Maana ya mkurugenzi kuandika barua ya mashirikiano, mumsaidie kufanya kazi yake kwenye halmashauri yake. Kwa mfano, huu mkoa wa kikodi si una wilaya zake?
yes, na wilaya zake.
Kwa hiyo wilaya ya jiji la Arusha haina taarifa.
Haina taarifa kwa sababu mfumo wa TRA unatoza kodi kwenye mapato ya jumla.
Alafu unajua nyinyi mnasemaga mfumo utafikiri mbingu. Yaani kuna kalugha fulani hivi mfumo unaweza kufikiri dude hilo. Mfumo si una design kutokana na mahitaji.
Ni kweli mheshimiwa.
Kwa hiyo TRA sasa hivi tukitaka ripoti ya wilaya ya Arusha hapa hatupati.
Hauwezi kupata.
Mfumo. Sasa ngoja, hebu sikia hapo. Wewe ndio mkusanyaji wetu mkubwa wa kodi.
Ndio mkuu.
Mfumo wako hautoi mchanganuo, ila wa mfanyabiashara unatoa mchanganuo. Tuko sawa kweli hapo?
Panahitaji maboresho mkuu.
Wewe pale una cheo gani? Sisi tukakupitisha mzigo ambao hata sio kwako.
Ni manager msaidizi wa TRA Arusha.
Meneja mkuu yuko wapi?
Meneja mkuu yuko nje ya mkoa kikazi.
Wewe ndio msaidizi wake.
Mimi ndio msaidizi wake.
Ndio unamsaidia hivi.
Yes.
Okay. Kutuambia matatizo ya mfumo. Sasa yani inawezekanaje huyu anaweza kuchanganua, wewe wilaya yako usiweze kuijua? Kwa sababu msingekuwa mnampa taarifa huyu za mapato ya jumla. Yaani kama vile mmempa mkurugenzi, hangaika nazo, tafuta za kwako humo ndani. Si ndio manake? Alafu yeye sasa ndio maana engineer Juma hapa na ana evidence mapato haya nimeyapata kutoka kwa mamlaka ya kodi.
Yaani ataenda na ujasiri kabisa akatuma na polisi. Alafu unajua hawa wafanyabiashara wanataka kukwepa. Unajua hawa ndio wako na lazima tuwabane. Si ndio maana yake inakuwa hivyo. Unafikiri hata yani kama taarifa umepata TRA unafikiri utaenda kwa lugha ya kilele mama, unajua kabisa ni mamlaka yenye wataalamu na vifaa na mifumo. Tuongezea changamoto tu. Kwa hiyo wewe tumekubaliana kwamba fedha hizo mlizompa ni za jumla.
Ndio.
Kazi ngumu iliyopo ni ya mchanganuo.
Ya kuchambua, ndio.
Sasa mpango wenu ukoje? Mimi nataka commitment yenu ya kuhakikisha kwamba mkurugenzi wa jiji anapata taarifa inayomhusu yeye ya jiji. Kwanza ni kosa kushare taarifa ambayo haimhusu. Unajua kuprovide taarifa ambayo sasa ajue na mapato ya Serengeti yanamhusu nini yeye Serengeti. Kwa hiyo bwana mkubwa, mkurugenzi, kuna kazi ya kufanya nao hao bwana. Wakupe precisely according, usihangaike na wewe kuhangaika na kwa sababu anaweza akatokea mtu akafanya assessment nyingine kwa makadirio mengine alafu mkabaki mnavutana tu.
Unajua tunapopeleka demand note tuna base katika hizo takwimu za TRA. Lakini kabla hujapeleka demand note, mfanyabiashara anatakiwa declare kule anakolipa kodi kwamba mimi fulani bin fulani nimefanya biashara hii katika miezi mitatu au mwaka, kodi ninayolipa ni hii. Na sisi tunapopeleka demand note, hawa sasa ndio wanatusaidia, wanaleta ushahidi wao wa utetezi. Bwana, nimelipa hapa, kinachostahili kwako ni hiki. Na kama sisi tutathibitisha anacho declare ni sahihi, ndicho atastahili kulipa. Na sisi hata akija mkaguzi tunamwambia usituchaji kutupa hati chafu kwa sababu hatujakusanya kodi. Ushahidi wa nyaraka huwa hapa. Kwa nini nasema hivyo? Ukizidisha kutokusanya kodi milioni 200 kwa service levy peke yake unapata hati chafu. Kwa hiyo sisi tunasema wadau hawa wasiogope ofisi ya mkurugenzi, wasikorudi na watumishi wetu, kwa sababu tuna ushahidi wa kila kitu. Waje waseme mimi nadaiwa milioni 100, breakdown yangu naweza kulipa hivi na hivi. Tutampa grace period ya kulipa. Ni makubaliano kati ya mfanyabiashara na taasisi.
Sasa mkurugenzi, tufanye hivi. Unajua katika dakika 30 ishayoyoma. Na mimi sio mpenzi wa story. Tufanye hivi. Kilichokuwa kinanisumbua mimi, kilichokuwa kinanisumbua ni mfanyabiashara kudaiwa mapato nje ya mji wa Arusha. Yaani hilo kwangu lilikuwa ni shida. Sasa story zingine hizi za kwenu. Kwa sababu sisi sio technical sana tuanze kujumlisha, kutoa, tufanyeje. Tutakuwa tumeingilia mamlaka yako mkurugenzi na timu yako, tutakuwa tumeingia mamlaka ya kampuni ya mtu mhusika. Sisi tunasimamia policy na kucreate mazingira mazuri ya watu hao wafanye biashara bila kuwa na bukta. Kwa changamoto niliyokuwa naona kwangu ni kubwa, ambayo nilikuwa nasema inawezekanaje mtu ana hoteli 7, 8, moja iko Arusha au 2, alafu zile 5 ziko nje ya Arusha, alafu na zenyewe anatakiwa alipie service levy ndani ya Arusha. Hilo ndio kwa shida yangu. Sasa hapa kwenye kikao hiki tumekubaliana kwamba malipo hayo hayapo, unalipa kutokana na huduma unayoipata kwenye eneo husika. Huku kwingine huku sasa huku hayo ni ya kwenu, bado nadaiwa shilingi ngapi? Nimeshalipa yote, ni sawa na kukaa kwenye karatasi na kukubaliana. Nafikiri ndio jambo la msingi. Tu operator tuko pamoja hapo. Hiyo mingine hizi hesabu za mtu mmoja mmoja hizi sawa zinaweza kufanyika kwa kukaa. Lakini la pili ambalo nalifikiria kwa mazungumzo yenu mmenisaidia kujua jambo ambalo nafikiri mkurugenzi pia na timu yako inabidi mkae mkubaliane. Kwa nini watu wanaogopa kuja kulipa kodi serikalini? Yaani kwa nini watu inabidi mpaka hao watu wa tour operator watengeneze sehemu yao nyingine, alafu nyinyi watu wenu waende, badala ya wao kujisikia comfortable kuja kwenu? Nimenote hiyo point wakati Kiongozi anaongea. Lakini jambo la pili, hakuna mfumo mwingine rahisi wa kutokabana kabana hapa kila mtu akakuta hela yake naondoka. That's why I'm saying. Kwa nini? Maanake kuna wizi. Tukubaliane eti kama hutaki kulipa online maanake kuna wizi. Sasa mimi niwahakikishie. Mimi hapa aidha kwa mkokoteni, aidha kwa trekta, aidha kwa pikipiki, aidha kwa basi, hata kwa Dreamliner tutaenda online payment. Kwa sababu kuna mji mmoja nilikuta halmashauri ina bajeti ya kununua magari kwa ajili ya kwenda kusaka leseni. Yaani watu ambao hawajalipa leseni. Waliweka bajeti ya magari kama 7 hivi. Sasa nauliza wale watu, haya magari kwa ajili ya nini? Anasema mkuu, mwaka huu tunataka tuongeze mapato. Ehe, mnaongezaje? Tunataka tu deploy team zinaenda kusaka watu ambao hawalipi leseni. Kwa hiyo ndio umenunua magari ili mdeploy team. Ndio, nikamwambia okay fine. Kwa nini DSTV hawanunui magari ya kwenda kusaka watu wanaotumia DSTV bure? Yaani kwa nini kusiwe na mfumo kwamba leo Bwana Paul Makonda amechukua leseni yake. Leo tarehe 10 na ngapi? 13. Tarehe 13. Mwezi wa ngapi? Wa 4, 2024. Kwa nini mwakani 2025 mwezi wa 4, simechukua tarehe 15, tarehe 10 napata notification ya kwamba you have remained 5 days to your license to expire? Why not that way? Na kwenye database yako unajua kabisa kwamba waliohuisha leseni zao watu 2000, ambao bado hawajahuisha leseni zao wako watu 200, na wako wapi? Sasa ukitoka unaanza kuchoma magari, mafuta, mnapakiana mle ndani, mnabeba mgambo, mnabeba na polisi. Alafu wakati huo ndio unawapa advantage wa wasaidizi wako, wanatuma na message, mwanangu leo tunapita Olasite, nitumie hela yangu moja kwa moja kwenye simu, na ufunge uondoke. Sasa mkurugenzi na chini ya rasi wakurugenzi wote tunahama kwenye mfumo wa ulipaji wa Uswahili. No cashless. Tunaenda kwenye cashless. Mambo ya mtu kubeba maburungutu hivi. Yaani wewe tengeneza utaratibu, hela yako inakatwa huko huko. Yule rafiki yako yule rafiki yako wewe, muulize, tuliweka mfumo pale Kinondoni, hata ile hela 10% ya kina mama ilikuwa inakatwa moja kwa moja. Hakuna sababu ya kusema kwamba tunakusanya afu tena kuifungua kwenye account. Yaani wewe ukikusanya shilingi 200 leo, 10% inaondoka inaenda kwenye account moja kwa moja. You have to create a system whereby these people will be so happy. Kwa nini ufanye kazi? Watu wapi? Fukuza. Yaani ukisema watu wetu wakina nani wanaokwamisha mfumo? Ndio hawataki mfumo. Hebu msogezee microphone hapa. Kaugomvi yake kazuri. Unajua kwenye crisis ndio kuna mafanikio, si ndio?
Jamani, unajua kiatu usichokivaa huwezi kujua kinabana kiasi gani. Tuna mfumo wa Tausi ulioanza mwezi wa 7. Hapo nyuma tulikuwa na LGR GRC. Ule mfumo mwisho wake tarehe 30. Na wenyewe ulikuwa unaenda hivyo hivyo. Control number inakuja kwenye simu yako na we unalipa. Na mimi nikikaa nafungua mfumo Tausco naona leseni ngapi zimekuwa approved, nani amerenew, nani ametoa. Na hata kwenye component ya viwanja pamoja na service levy tuna dirisha hilo lipo online.
Shida ni nini?
Shida tuliokuwa nayo, wafanyabiashara wengi wametumia mfumo wa Tausi kwamba ni kisingizio, hawaelewi mfumo. Lakini mfumo unanitaka mimi niwe na national ID, niwe na TIN number, nijisajili.
Okay, Unaofanya biashara wangapi?
Wafanyabiashara tunao zaidi ya 27,000.
Waliokooperate wangapi?
Waliokopa kwenye leseni sasa hivi tunao 14,000.
Kwa hiyo bado wangapi?
Nadhani ngapi? Nusu yake.
Nusu yake. Okay. Kwenye management tunajifunza kuretain na kurecruit.
Yes.
Hao 14,000 umeshawa retain to the extent wana participate bila kuwa na usumbufu.
Watu wengine hawana usumbufu.
Twende taratibu tu mkurugenzi. Hao 14,000 wanaotumia mfumo wa Tausi bila kuwa na usumbufu.
Hakuna shida kwenye leseni.
Okay. Waliobaki 50%, mpango wako wa kuendelea kurecruit ili wahamie kwenye 14,000 ukoje?
Mpango wetu kila siku vijana wanakwenda na tablet kwa ajili ya kuwasajili.
Mmewapa target kiasi gani?
Of course tumewapa target ya watu 21,000 kwa mwaka huu wa fedha wao wamewasajili.
Mwaka 2024 25
23, 24.
21,000.
21,000.
Ukicheki sasa kwenye takwimu wanaweza kufikia malengo au la?
Watafika.
Kwa hiyo sio shida.
Shida iko hivi mkuu. Unajua sijui labda nasema hivi.
Ngoja, umesema hivi mfumo umeanza mwezi wa 7 mwaka jana maana.
Yes.
Target yenu watu 20,000 ngapi?
21.
Sasa hivi una watu 14,000 au 21,000.
Ndio. Ndio.
Wanabaki wangapi?
Elfu kama saba hivi.
7,000. Na muda uliobakiwa huu umesema mnataka mwisho wa mwaka huu wa budget wafike watu 20,000 ngapi?
21.
Nimekuuliza hiyo pesa walionayo inaweza kufika kwenye malengo?
Itafika.
Sasa kwa hiyo haina shida.
Shida ipo ni kwamba mimi nataka kusajili Mheshimiwa Paul Makonda. Unasema huna national ID. Mfumo haupokei mtu ambaye hana national ID.
Okay. Wewe kama party ya government una facilitate vipi apate national ID?
Ndio tunashirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya na mratibu wa NIDA.
Wa NIDA yuko wapi hapa?
Sina hakika kama yupo.
Hayupo. Unajua mambo, ngoja nikwambie brother. Kwanza mimi si nilisoma zamani au nilisoma hivi karibuni, kuna changamoto hapo katikati. Introduction ya kitu chochote kile, resistance ni inevitable. Alafu sehemu zingine ni upande wa kwetu wa serikali hatuja facilitate hizo service. Unakuta kwa mfano swala tu la NIDA. Mimi nimezunguka katika nchi, nimekuta maeneo mengi wengine wana namba, wengine wanasubiri vitambulisho, ziko changamoto tu. Kwa sisi tuwe upande wa kufacilitate. Oh, una shida NIDA njoo kwenye timu yetu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuongezee watu wa NIDA ili wafanyabiashara wetu wasiwe na shida. Ikiwezekana beba mashine ya NIDA anasajiliwa pale pale. Hasa kwa mfano anakuambia sina NIDA, alafu nasema yeye ni changamoto. Sio ya kwake, ni ya kwetu. Watu wa NIDA ni wakina nani? Wananchi. Unajua? Yaani wewe wanaotoa NIDA ni serikali. Wewe unahitaji kitambulisho cha NIDA ili umuingize kwenye mfumo ambaye ni mtu wa serikali. Bana neni tu hapo. Ndio maana kwenye timu nasema ushawahi kuzoea kamati za harusi. Kamati za harusi tunaweza kukuweka kwenye kitengo cha kinywaji kwa sababu tunajua wewe kwenye baa hukosekaniki. Maana unawajua watu hayo.
Sahihi.
Kwa hauingii tu kwenye kamati kwa sababu ya mwingine unawekwa bana kwenye kamati ya usafiri bana fulani. Kwa mfano RPC hapa anaweza akajikuta RTO wake ameingia kwenye kamati ya usafiri. Sio kwa sababu wanajua kabisa kwamba huyu kwenye mambo ya usafiri anajua barabara, anajua wenye magari, anajua nini. Hiyo kama ni changamoto unai overcome kwa kumtafuta mtu ambaye yuko kwenye upande wa mfumo unaoweza kutoa majibu ya haraka kwa watu wahusika.
Tumepokea mkuu, tumepokea.
Ili tutoke kwenye hiyo, kwa sababu akishaingia kwenye kama sasa hivi una watu 14,000 wana participate vizuri kabisa, maana hii ni indicator nzuri. It's more than 50% on the target ya watu 21,000. Tena ndani hata ya mwaka mmoja hujafanya nini? Haujaisha. Maana hayo ni mafanikio kwako. Kwa hiyo ukiwa push ukaweka target kwamba kabla mwezi wa 7 nataka 1 2 3. Let's say unajipa mwezi wa 6. Si wako hapa hapa mjini linaendeshwa zoezi, watakupa ushirikiano viongozi hawa, ili unajipa room ya mwezi mmoja kama kupitia kuna changamoto kuna nini. Afu akishaingia wote kwenye mfumo, maana utajikuta sasa huhangaiki tena. Unaanza sasa wafanyabiashara, kwa mfano sasa hivi mfanyabiashara yote mpya ili apate leseni unaweka hicho kigezo. Sisi tuko pamoja.
Kama mimi nataka kufungua biashara, maana kigezo kimojawapo lazima niwe na kitambulisho cha NIDA. Lakini lazima niingizwe kwenye mfumo. Kwa wakati napewa leseni hivi tayari automatically nimeingia kwenye mfumo. Kwa hiyo unakuwa tayari umesha solve tatizo la mbeleni la watu kufanya biashara nje ya mfumo, na wakati huo waliokuwa wanafanya umesha wa incorporate kwenye system. Tunakubaliana ndugu zanguni? Jumatatu wewe mtafute yule mtu angelikuwepo hapa tungemaliza hapa hapa. Mtie kwenye kamati yako, aweke watu wake wawe sehemu ya timu ya watu wako wa kusajili basi. Wale ambao hawana NIDA. Sasa inawezekana sababu ni zaidi ya NIDA. Na mtu akikwambia sina NIDA kama sehemu ya kisingizio asajiliwe, ndio namuuliza huyo mtaalamu wa NIDA kama ulivyoomba msaada kwa watu wa TRA. Wakakupa takwimu, unamwambia anasikiza, hebu cheki hili jina kweli lipo halipo. Ukishagundua lipo, unamwambia bwana NIDA yako hii hapa na namba yako ya NIDA hii hapa. Kwa hiyo tumeshakuingiza hapa mzee, tunaendelea na process inayofuata. Advantage ya wewe kuwa serikalini maana yake unaweza kutumia mifumo yote ya kiserikali ikakuwezesha wewe kukamilisha kazi yako. Lengo sio nataka watu, kwa sababu ukiondoa watu kwenda kudai hawa watu, ukiondoa watu kuwakadiria hawa watu na yeye kujikadiria, unaondoa 80% ya rushwa kwenye nchi yetu. Mwingine anamchukia tu mtu, anasema huyu ameanza biashara juzi juzi tu. Yaani huyu biashara juzi sasa hivi ana magari 8. Kutakuwa na namna, huyo tumpige kabisa huyo. Kumbe wala hata mtu anapambana mwenyewe kwa njia zake. Kwani nani alikwambia ukianza mwaka mmoja unatakiwa kuwa na gari moja, mwaka wa pili ndio la pili? Unaweza kuanza na mawili ukajikuta mwaka unaofuata una 10. Inategemea tu na namna ambavyo hesabu zako umeziweka. Kwa hiyo mkurugenzi, naomba mstrengthen tu ili muwe na mahusiano mazuri. Mlipa kodi alipe bila kuhangaishwa, na wewe upate hela yako kwenye system. Yaani unajua tu kwamba leo tarehe fulani ninaingia kwenye mfumo na kuta kuna jambo jingine. Ndugu zangu, kuna jambo jingine limebaki kwenu? Karibu.
Nafikiri mheshimiwa tumeridhika na haya majibu ya upande mmoja wa hotels is clear. Na document anajua. Lakini cha ajabu mimi sikumjua ni yeye ndiye amesaini barua. Kwa sababu yeye amesaini kwa base ya ile Tanganyika na ananijua. Maana Serengeti nilikuwa namlipa kule Serengeti. Mimi nasema mimi Chambulo maana najitolea mfano kwa sababu wengine saa nyingine wenzangu hawataki transparency ile ya kutoa madokumenti yao, lakini mimi sina shida, maana kama nikishampa serikali ni kitu, ni document ya wazi ya wananchi tu, wala ina shida. La likubwa hapo, naomba utusaidie na wataalamu watusaidie. Tour operator. Hotelia sisi hatuna shida sana, maana ni very easy. Nikilipa hizi malipo yote nimelipa shilingi milioni 1, hata sijui ni ya halmashauri ya kwake ama ni ya Serengeti, sijui ni ya nani, milioni 1 kwenye milioni 270, hata nikichangisha hapo nje nitapewa tu, haina shida. Kikubwa ni tour operator, kama nilivyojieleza hapo mwanzo. Tour operator sisi kazi yetu mheshimiwa,
Ngoja kwanza kakangu. Unajua hapa nilinoti maeneo matatu.
ndio
Sasa nataka wote upande wenu tukubaliane kwamba kwenye hoteli tumemaliza.
tumemaliza, sawa,
Tuko sawa eh? Kwa sasa hivi kwenye hoteli hatuna shida na mambo ya service levy.
hatuna shida
Twende kwenye tour operator.
kwenye tour operator, isipokuwa tunakuomba mkuu ujaribu kuangalia hotelia wangapi wako kwenye mkoa wako, sio uende tena TRA ukachukua ile grosi ndio uwapelekee, maana unaweza ameshaweka sawa.
Tushamaliza kule. Ndio maana nimemwambia watu wa TRA watamsaidia kumpa taarifa za eneo husika.
Asante mkuu. Kwa hiyo hiyo imeisha hoteli, tunashukuru. Ilikuwa haina shida sana. Shida sasa ni kwenye hizi za tour operator. Iko hivi, tour operator mheshimiwa, concession fees za ndugu zetu wa TANAPA, Ngorongoro na nini, ili kumhudumia yule mgeni asipate ile shida ya kupiga piga mstari. Maana angeweza tu nikifika pale namteremsha pale getini, lipa dola zako huko, na mimi namuingiza kwenye gari, kwisha, tunaachana. Ukifika hotelini lipa shauri yako, mimi nipe yangu ya gari, I'm fine. Kwenye ile third part hapo nyuma kulikuwa hakuna ugomvi wowote na halmashauri zote. Tulikuwa tunatoa third part kama nilivyojieleza, commission iliyo charge kwenye third part na ijumlisha kama my income, my source of income, nachanganya na ile ya gari nalipa. Toka hii kurugenzi huyu nani mheshimiwa alivyobadilika hapa, ile kitu ikazimika, kwa sababu ukitaka kulipa out of third part inakataa mfumo, au wao wenyewe hawataki hiyo hela kabisa. Anakuambia nataka kwenye gross. Naongelea sasa tour operator. Kwa hiyo inatakiwa sasa ulipe ile 0.3 kwa pesa ambazo tour operator tayari amemchaji mgeni kunilipa mimi mwenye ile lodge kule Serengeti ambayo nimelipa 0.3 tayari Serengeti. Kwa hiyo tour operator akinilipa mimi na ilipa Serengeti 0.3, na tour operator na yeye anatakiwa alipe halmashauri 0.3. Same product. Yaani tour operator kwenye ile dola 100 aliyemchaji mgeni ameweka labda 10%, ikawa dola 110. Alipe 0.3% halmashauri ya Arusha. Alafu mimi anilipe dola 100, alafu akinilipa na nalipa 0.3% tena halmashauri ya Serengeti. So it's a double, triple taxation. Nyuma hapa tulikuwa tunafanya hivi, ile dola 100 ambayo mimi Chambulo ndio nailipia Serengeti kule 0.3, huyu tour operator yeye alikuwa anaweka commission yake. Maana ile pesa inampitia, anapiga commission pale kidogo, markup, ile markup yake ndiyo alikuwa analipia service levy. Lakini sasa hapana, wanataka from gross. Na wakati ambapo hata tulifanya kikao na TRA na barua tumewapa copy kwamba ile third party lazima uiondoe, ambapo third party wanalipa. Kama mimi namlipia kwa sababu ya amebuku hoteli yangu, nimeshamlipa halmashauri, yeye analipaje tena kutokana na ile accommodation? Hiyo ndio tatizo. Park fees, unalipaje 0.3% ya park fees ya Serengeti National Park? Je, anatakiwa apokee ni halmashauri ya Arusha ama halmashauri ya Serengeti ama halmashauri ya Ngorongoro ama halmashauri ya wapi? Hiyo ndio changamoto iliyotokea. Kabla ya hapo mkuu, ni basi tu tumevumilia. Ilishaanza hapo Kia. Ilikuwa ukimpokea mgeni Kia, halmashauri ya Hai wanataka umlipe 0.3 kwa zile kilomita ambazo umetoka nazo pale Hai mpaka ukifika wilaya ya Arumeru, naye wilaya ya Arumeru umlipe za kwake yule mwenye transport. Ukitoka hapo ukiingia Tarangire, kama unaingia paki, ukiishia Manyara, mkoa wa Manyara, nao umlipe za kwake. Ikawa ni vurugu, yani ni kitu ambacho saa nyingine unataka kulipa lakini huwezi ukalipa. Kwa hiyo wengine tu operator wakaamua tu, kuliko haya mateso yote nafuu tu nilipe from gross. Kwa hiyo kuna watu wanalipa mheshimiwa from the gross kama mwanzoni tulivyosema hawa tour operator, na kuna tour operator ambao wanalipa out of third part. Yaani wanatoa zile park fees, wanatoa zile accommodation ambazo is not their business, lakini wanalipa kwenye all commission charges ya ndege, ya baluni, ya nani, wanalipa zile kwenye commission, wanaingiza kwenye mapato yao, mapato yao wanalipa 0.3. Kwa sababu mheshimiwa hapa amesema pia balloon safari wana tatizo la kulipa, lakini balloon safari hachaji wageni. Mimi tu operator nimemchaji mgeni aje apande balloon Serengeti, mimi natakiwa nilipe 0.3% kwa mgeni kupanda ile baluni, na huyu mheshimiwa wa Serengeti naye anasema na huyu mgeni kupanda hapa baluni naye nataka alipe 0.3%. Ugomvi ndio unatokea hapo. Asante.
Mkurugenzi, nimesikia hapo we ni engineer by profession. Okay. Una mtu wa finance hapa?
Tunaye nani anayesimamia kitengo cha service levy?
Cha?
Kitengo cha service levy tunaye Kapinga hapo.
Okay. Hebu mpe microphone. Mkubwa, inakuwaje?
Naam, shikamoo. Salama kabisa.
Maelezo umeelewa?
Ndio, nimeelewa vizuri.
Taaluma yako inatuambiaje?
Mhasibu by profession.
Inasaidiaje kwenye hili jambo? Kiasibu maelezo aliyoyatoa.
Mkuu, samahani, naomba nitoe mfano tofauti na wa kwake ambao utatufanya tuelewe zaidi.
Sawa.
Mteja anayenunua sukari TPC Moshi, mteja wa jumla, akija halmashauri ya jiji la Arusha atalipia service levy kwenye kile alichotoka nacho TPC. Kuna mteja ambaye atachukua wa rejareja, ataenda kuuza dukani kwake. Ikifika kwake ule ni mzigo wake, ataulipia 0.3% ya service levy kama turnover yake. Nimetumia mfano huu kujibia lile analosema kwamba mapato yalitoka kwa kampuni ya Kwa operator, ameenda kwa baluni. Kile ambacho mteja na mfanyabiashara anakiingiza ndio tunahesabu turnover yake, haijalishi imetoka kwa nani. Tukisema hivyo maana yake tutasema kwamba anayeuza sukari alipe Mwanza.
Sasa tutoke kwenye mfano wa sukari, twende kabisa kwenye real issue tunaohangaika nayo hapa.
Ndio.
Amekwambia yeye mteja wake hataki usumbufu.
Ndio. Ndio.
Manake anaomba bana, nataka kuja Tanzania, ninataka hoteli, ninataka usafiri, nataka kwenda kwenye mbuga na nikifika huko nipande baluni. Sasa wewe chukua figure, twende tu darasani. Si unajua madarasa bana ni mazuri sana. Kwa kiongozi unatumia elimu za wengine. Unasikia chambulo, yani raha yake ni kutumia elimu za wengine. Twende sasa kwenye mfano, wewe mhasibu tupeleke darasani. Piga mahesabu kwamba huyo ameambiwa total cost ili apate trip ya kutoka Kia mpaka aingie Serengeti, mpaka alale, apande baluni na nini, let's say $800. Niambie wewe, unajua kuna tour operator, unajua kuna mtu wa hoteli, unajua kuna mtu wa baluni.
Ndio.
Hebu nipe mchanganuo, alafu kila mtu niambie huyu nitamkata hivi, huyu nitamkata hivi, huyu nitamkata hivi. Alafu tuje tujumuishe tuone anabakiwa na nini yeye na kwa nini analalamika.
Tukianza na mtu wa tour operator ambaye tunasema yeye ana magari. Kiuhalisia tunategemea kwamba shughuli yake itakuwa ni ya usafirishaji. Kwa hiyo tutachaji service levy kwenye ule usafirishaji wake peke yake. Manake nitapata wapi evidence ya kwamba usafirishaji wake ulikuwa ni shilingi 200 kwenye zile risiti ambazo tunapata hizo taarifa kutoka mamlaka ya mapato. Kwa hiyo nikienda TRA kuomba taarifa zake, nitaambiwa kampuni A mapato yake ni milioni 10. Nitachaji kwenye milioni 10. Taarifa nyingine tofauti na hapo, nategemea mamlaka ambayo inanipa taarifa za mapato ambayo ni mamlaka ya mapato TRA, aniambie kwamba kampuni A mapato yake sio yale, mapato yake ni haya. Kwa hiyo sisi base yetu kubwa ni taarifa kutoka TRA. Huo mchanganuo mwingine kwetu kwa upande wa halmashauri hatuna. Ndio mheshimiwa.
Toa mfano hapa, amefika pale Kia, kashuka.
Ndio.
Kutoka pale watu wa Hai wanataka hela yao. Akitoka hapo akiingia Arumeru wanataka hela yao. Akitoka Arumeru akiingia Arusha mnataka hela yenu. Sasa hapa inategemea anaelekea wapi. Hivi kuna wilaya ngapi mpaka ufike? Sasa tukizichukua hizi 9, kila wilaya wanataka 0.3, si ndio? Kwa hiyo hii ni hela anayochajua tuseme tu operator. Kwa hiyo tukizidisha 0.3 mara 9. Sasa nataka kuona yani kwa sababu kama kila wilaya wanachukua au basi tuseme hivi tujumlishe. Yani tusilizishe, tujumlishe kwamba nimetoa 0.3 mara 9. Yaani maana yake sasa tujumlishe, tusiandike basi 0.3 jumlisha 0. Sasa nimesema kuzidisha na nishangaa. Jamani, mimi kuna kitu kimoja nitaka nikifanye ili tuwe na tunaweza kutumia muda mwingi alafu tukawa hatujaelewa. Nilikuwa naomba kama mtaruhusu tutengeneze timu ya wataalamu wetu na timu yenu, alafu tubanane katika kuchambua, alafu tuje na proposal, ili kama kuna jambo linahusu sheria tujue namna ya kuiweka vizuri hiyo proposal, sababu mkurugenzi anaoperate tu kwa mujibu wa sheria. Sasa inawezekana kuna tafasiri katika sheria haijakaa sawa, hilo jambo la kuelewana, afu tuna seek clarification kupata a proper interpretation ya hiyo sheria.
Au sheria yenyewe kabisa inagongana. Unajua tafasiri ni jambo jingine, lakini sheria yenyewe kugongana ni jambo jingine pia. Kama sheria inagongana, namna gani tuna rectify ili tuweze kuwa na sheria ambayo haikinzani na haileti bughudha katikati ya walipa kodi. Au jambo la tatu sasa ni sheria kuchambua uchambuzi ambao utawafanya watozaji wa kodi wasitumie mwanya wa hiyo sheria kukandamiza walipaji wa kodi. Nafikiri si kama tunaweza kuelewana katika picha. Kwa sababu kama mimi napita hizo njiani nazidi kupunguziwa, kupunguziwa, ila mwisho wa siku unaweza kujikuta umeongeza, mwisho wa siku mlipaji si mwananchi. Kwa hiyo mteja anaweza kushangaa anachajiwa gharama kubwa. Nishawahi kusikia kipindi cha nyuma kwamba gharama zetu pia ni kubwa sana, kiasi kwamba baadhi ya watu wengine wanatafuta namna ya kutukimbia. Kwa hiyo ningeliziwa tukubaliane tu mkurugenzi na ofisi ya rasi, lakini kwa ndugu yangu tour operator mkubaliane mnakutana lini, msuguane vichwa vyenu we, afu kama hapo na kitu ambacho sisi tufanye tu maamuzi ya kwa namna hii, nendeni njia hii. Na mkija mnakuja na option. Kama ni jambo la kushauri serikali za mitaa kwa waziri wetu, kama ni jambo la kushauri Wizara ya Fedha, kama ni jambo la kushauri wapi, ili tusiwe na mikanganyiko. Ni jukumu letu sisi huku mbele ni kutanzua kila mtu afanye kazi akiwa yuko comfortable. Yaani ndio kazi yetu kubwa. Na hata mwizi naye huwa anatafuta comfortability, lakini na uhakika comfort ya mwizi haiwezi kuwa sawa na mtu wa halali. Kama hapo umeniambia yani wewe mimi takwimu zangu kuwa hadharani sina shida nazo, kwa sababu ni tafasiri yake ni kwamba uko tayari kuengage ili kufika kwenye point ya mwafaka ambao watu wote wanufaike na waishi bila kusumbuana. Kwa tunakubaliana tutengeneze ka team ketu, si ndio? Na nyinyi watu wa operator si mnajua watu wenu. Na kwako si una watu wako wazuri. Yaani wote msugue vichwa ili mtuambie. Na wakati huo pia msishindwe kucheki na mamlaka zile za jirani. Yaani kwamba kweli huku nyinyi mnachukua na nyinyi mnawasumbua watu. Kwa sababu kama sheria haijatafasiri vizuri, mwisho wa siku tutakesha hapa. Lini mnakutana sasa? Ndio maana namuuliza mkurugenzi hapa amefiwa na hii Arusha tu tukubaliane. Hivi mnafanyaga maombi? Do you guys do pray? Mbona ajali za watoto zimekuwa nyingi sana mkoa? No, kwenye spiritual kuna shida mahala. Yaani huko kwenye ulimwengu wa roho huko kuna mahala hapajakaa. Hata sasa hivi kwa ni brief kwamba kesho tutakuwa na ibada ya kuaga miili ya watoto. Sasa mimi siendi. Hii kila mara mnaenda kujipanga pale, mnaaga watoto wanakufa kufa, yani watoto jana wamekufa 8. Kuna kipindi hapa tulikuja hapa ilikuwa si mwaka gani hapo uwanja pale wanaaga. Juzi juzi hapa mmeaga na mvua inanyesha ile, eh? Yaani roho za watu zinatoka kwa wingi tu kwa. Sasa ukiuliza mikoa mingine mbona hawafanyi hivyo, hawagi hivyo? Mimi nahisi kuna jambo kwenye maombi huko. Inabidi tukae sawa. Mkurugenzi, una nafasi? Okay. Yaani point yake ni kwamba nyinyi mnaweza mkawa mna wataalamu wenu na wao wana wataalamu. Maana yake sasa tutakuwa na vikao kama vitatu. Maana yake kuna technical team ya vijana wenu inashirikiana na vijana wake. Alafu mtakuja kukutana nyinyi. Alafu finally tunakuja kupewa sisi majibu na kusema okay, hili linahitaji intervention ya inawezekana labda mkalimaliza huko kwenye ngazi ya wilaya. Yaani likionekana limeisha na you guys are comfortable, sisi tutafurahia zaidi. Likionekana linahitaji kuja kwetu attention ya mkoa, sawa. Tukishindwa sisi tuende kwenye mamlaka nyingine, sawa, lakini at least tukubaliane mwezi wa 5, huo mwezi wa 4 tusio na story. Yaani tusiendelee nao tena mwezi wa 5.
Yaani watu sasa tunahangaika tu operator kuna shida. Jamani tusiwe, tujipe deadline ya kwamba mwezi huu tuwe tumemaliza. Eza liko ndani ya wilaya, liko ndani ya mkoa, liishe. Nafikiri tumeona ndugu zanguni. Haya. Karibu hapo.
Tuwe fair kwenye biashara. Kama mimi nalipa from gross, kila mtu alipe hivyo. Lakini kama kuna kulipa from gross na mtu mwingine analipa out of third part, wananiumia mimi kibiashara, sitakubali. Kwa kuna vitu, kuna sura mbili hapa. Kuna wanaolipa on gross na kuna wanaolipa out of third party. Kwa hiyo wanatoa watu wa park fees, wanatoa sijui ma accommodation nini, wanalipa. Kwa hiyo delete malipo ni kidogo kidogo. Umeelewa ninachokiona? Sasa pale pia tunakaribisha hao wafanyakazi wetu wa serikali. Sisi wenyewe tunasababisha hiyo. Kwa hiyo tunataka pia tujue ni formula gani.
Hiyo double standard maana yake ina create upande mmoja akifanikiwa anatengeneza mwanya wake wa kulipa na percent yake.
Tunataka tuje na formula.
Ukigoma unapelekwa upande mwingine ambako unakukandamiza.
Exactly.
Sasa hapo kakaangu, sikiza sasa kakaangu.
Tunataka formula.
Hapo umenisaidia sana, lakini unataka kunichomeka mahala pagumu kidogo. Nikitoa hiyo statement inawezekana ikaje kabainika ilikuwa sawa kwenye kikao chenu. Hawa utawapa nguvu ya kusema unaona, RC akiambia tu kitu anaamua, lakini sisi wataalamu tuliona ili mapema. Ndio maana sitaki kuingilia chochote kinachoendelea ili nijifunze na mimi kupitia kwenu, na hizo timu zije zinipe picha kamili. Tukiamua unaamua kutokana na facts zilizoko mezani. Sababu haichelewi kusikia tu operator walishamuona RC mapema kabisa wakamalizana nao. Ndio maana hata akiongea alikuwa upande wao. Si unanielewa? Kwa sababu mji wenu huu ni mji mzuri sana. Huu nimesema jana pale kwenye mkutano, huu mji kumkuta mtu anaenda kwa mganga kumloga mtu ni it's too rare. Lakini fitina, majungu, rushwa ambao hata wewe mwenyewe unakiri hapa ya kwamba hizo gap zenyewe zinaweza kuwa zinatengenezwa kwa ajili ya watu kutengeneza nini? Ulaji. Kwa mimi mniruhusu nisiingilie, ndio maana nimetaka deadline at least ndani ya mwezi huu tu tumeshafika mwisho, ili msiendelee kuumia, lakini na mimi nisiamue kitu ambacho I'm not well informed kwenye maamuzi yangu. Tumeelewana ndugu zangu? Mimi siku ya 5 leo na Idi, ukichukua Idi na Idi pili manake na siku 3 ofisini. Kwa baadaye usio kashangaa bana, la si walishamuona ndio maana wewe kuona hata maswali yake. Kwa hiyo ningetamani mvumilie alafu hizo timu ziweze kukutana.
Asante mheshimiwa. Nilikuwa tuna ombi binafsi kwa upande wa halmashauri. Hizi kampuni nyingi za utalii na zipo Arusha jiji, watumishi wa halmashauri wanapata changamoto kubwa wanapoenda kwenye ofisi zao. Amesema kwenye swala la double standard, na sisi tulirudisha kwa upande wetu kuna double standard. Watumishi wetu wanapata changamoto kubwa sana wanapokwenda kwenye mageti yao, kuto kufunguliwa na vitisho juu. Mimi binafsi nina meseji za vitisho zipo na nimeziwakilisha kwenye vyombo vya usalama, nikitishiwa usalama kwa sababu ya kampuni za utalii. Kampuni nyingine hatuna shida nazo, shida kubwa ni kampuni za utalii, na ndizo kampuni kubwa zinazochangia mapato makubwa kwa halmashauri ya jiji la Arusha. Kwa hiyo ninaomba ofisi yako na ofisi ya Tato wako hapa tupate hiyo kauli kutoka kwako. Tunaomba tusaidiwe tufanye kazi kwa wepesi kidogo, kwa sababu kupeleka demand note tu tunapata changamoto.
Ngoja. Huu mfumo wenu
Ndio.
ndio unao collect mapato?
Ndio.
Unahitaji mtu kupeleka demand note?
Mkuu, inafika kwenye swala la notification inakwenda.
Mfumo hautoi notification.
Mfumo wetu wa mapato ni mpya, bado upo kwenye maboresho. Tulikuwa tunatumia mfumo wa zamani unaitwa LGRCIS ambao ulikuwa ni lazima mtu aende ofisini.
Takwimu umetuambia hapa mna watu 14,000 mlioingiza kwenye mfumo.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Hawa 14,000 mkitaka kupeleka demand note mnafanyaje?
Huu
Mfumo unapeleka au bado mnaenda nyinyi physical?
mfumo haupeleki mkuu.
Eh?
Haupeleki demand. Haupeleki demand note.
Kwa sababu mfumo hausaidii basi kama bado mnaenda, unajua kukuwa na human interaction tuna create conflict, corruption na kila namna ya kazakaza. Kwa sababu inawezekana nyinyi mkienda mnaenda watu wema na wanakwenda watu wabaya.
Kweli.
Yaani na hatuwezi sisi kuwa malaika na wao hawawezi kuwa malaika. Inawezekana upande wao pia wako watu ambao sio malaika na sisi upande wetu hakuna watu ambao sio malaika. Sasa my question is, this kind of system we are creating ina solve hiyo changamoto ya wewe kutokutumia mafuta, muda wako na kwenda kugonga kwenye mageti mpaka uanze kupambana?
Mkuu uhalisia
Na kama haisolve, mna mpango gani isolve? Kwa sababu mimi ninachotaka ni proper, yani to utilize basi. Wenzetu mbona hawana huu utaratibu wa ku hivyo? Jua nchi za watu zimefika hatua hata wadai risiti. Yaani kila kitu unaenda mpaka kwa shushaini unatapu tu. Sasa huu mfumo kwa hiyo hautupi majibu hayo. Yaani hao watu 14,000 tuliokuwa nao bado tunawatafuta tena physically.
mkuu, tunafanya hivyo.
Eh? Sasa huu ni mfumo au utakuwa mfumo basi?
Tunawatafuta.
Mimi nilikuwa najua hapa tunafurahia kabisa mwezi wa 7 mwaka huu tunakuwa ishaingiza watu 21,000. Sasa mfumo utakuwa na operate, hatukutani. Mkurugenzi atadeploy na timu yake kwenye majukumu mengine.
Asante sana.
Kumbe bado tena mnaenda manually.
Asante sana mheshimiwa. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nalipa sana hiyo service levy pia na comply kwa sababu mimi ni member wa TATO. Naamini ku comply na kuweka business katika misingi ndio ambapo hata kesho kama sipo ile business inaweza ikaendelea. Watu wa levy wanaweza kaja nyumbani kwako watu 7. Wamekuja kwa mfano kwangu kuleta ile demand note. Kwa mfano kama na watu 7.
Demand note inaletwa na watu 7.
Mpaka siku nyingine nikawauliza, hakuna majukumu mengine mnayotakiwa kufanya? Kwa nini mnakuja wengi sana? Na kama nyie 7, kwa nini hamkugawanyika mkaenda? Ameongea swala la Tausi mheshimiwa pale. Baada ya kuona watu 7, 5 wameongezeka, tukawaomba, tunaomba tulipe na mfumo. Kwa hiyo watu wengi hawana taarifa ya mfumo wao. Mimi nimeomba mfumo baada ya kuona ni kero kila wakati watu 5, watu 7 wameshindiliana kwenye gari moja, hakuna oxygen. Nikamwambia mimi naomba mfumo.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Hiyo demand note inakuwa ni mzigo gani?
Ni barua ambayo kwa mfano mimi natakiwa kulipa mpaka mwezi wa 3.
Eh? Ngoja. Hebu mpe kwanza microphone. Utaongea tu dadangu. Mpe.
Okay. Demand.
Nielewe, mimi najifunza jamani. Mimi mgeni nilikuwa kwenye mambo ya kulea familia si. Demand note inakuwa ni mzigo gani?
Ni barua ya kumkumbusha kufanya malipo.
Demand note ni barua.
Yes.
Okay.
Ndio.
Barua maana kama ngapi?
Moja tu mkuu.
Karatasi moja.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo karatasi moja inapelekwa na watu wangapi? Yaani uzito wa karatasi moja unabeba watu wangapi?
Mkuu, watu 7 sio kweli alichokisema. Kwa sababu ndio.
Mi sijauliza watu 7. Nimesema karatasi moja.
Ni mtu mmoja tu anapeleka.
Eh?
Mtu mmoja anapeleka.
Kwa hiyo wewe ulivyokwenda pale ulikuwa peke yako.
Sijajua ni kampuni gani.
Mimi nakuuliza wewe.
Ndio mkuu.
Eh?
Magari yetu ambayo tunayatumia kwenye levy wako watu watatu tu wanaweza kupanda.
Ngoja nauliza wewe ulivyopeleka ulikuwa peke yako?
Hapana, tulikuwa watatu.
Umebeba karatasi moja.
Hapana, tunazunguka kampuni nyingi tofauti hapa mjini. Kwa hiyo tunagawanyika.
Kwa hiyo watu watatu mnaweza kuzunguka kampuni ngapi?
Tumeweka target ya siku kila mtu mmoja afikie watu 20.
Kila mtu mmoja afikia watu 20 kwa siku.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo watu watatu mnafikia watu 60.
Ndio. Watu 60 kwa siku.
Hiyo rekodi tunayo?
Ndio mkuu.
Yaani mkiwa kwenye gari moja.
Tuna magari 4 ya service levy.
Umesema mlienda mkiwa watatu.
Ndio.
Na kila mtu mmoja anapeleka kwa watu 20, jumla watu 60.
Ndio.
My question, nyinyi mliokuwa kwenye hiyo gari mlienda kwa watu 60?
Kuna siku hatufikii watu 60 kwa sababu kampuni nyingine zinakuwa mbali. Ndio.
Ratio hapa tunahesabu namba.
Ratio tunafikia 40 to 60.
Mimi nataka kuona effectiveness na efficiency ya mtu mmoja kwenye halmashauri. That's my question.
Yes.
Yani I just want to know how effective and yani nyinyi Effectiveness yenu ya kuchukua watu 6, 7, mnaenda kwenye kampuni moja, mnakaa pale, mnagonga, mnaomba na chai?
Hawapewi chai.
Hawa wapi?
Hawapei chai.
Shapita na wakati jamani. And that is waste of time. Yaani huwezi kuwa mna, na ndio maana nimesema hapo mwanzoni, kumbe hiyo tabia na huku ipo. Ya kwamba mna magari, mnatumia mafuta, mnafanya. Sasa huu mtandao hapa kama jiji hamwezi kufanya hivyo. Huko ambako hata barabara hazipitiki wafanyeje? Nyie hamna mkonga wa taifa hapa.
Tunao. Tunao.
Kwa hiyo internet ipo.
Ipo.
Kwa shida nini? Yaani kampuni inayojulikana kuipelekea demand note kwa email is not effective. Kwa hiyo effectiveness yake ni kubeba gari, kuweka watu, kwenda kugonga kwa walinzi. Sio rushwa hiyo kweli? Unaenda kumintimidate tu mtu afu mwisho wa siku pale unegotiate nayo, come on. Not in my time. Mkurugenzi. Zitaota nywele blaza. Yaani mimi nataka yawepo mengi lakini tupangue moja baada ya jingine. Yaani wacha yawepo mengi kwa sababu ni jukumu letu sisi kutafuta, it's our responsibility to provide leadership. Lakini angalau tutoke. Sasa wewe watu wana kwanza matumizi mabaya ya mali za umma. Kujaza mafuta kweli sehemu ambayo unaweza kukaa ukatuma email na client wako unawajua. Na unasema una mfumo hapa, watu wakiingia kwenye mfumo wanalipa. Why not? Na umesikia dada hapo anasema kwamba kumbe mfumo wenyewe kaja kudemand baada ya kuona kero ya kugongewa, huku mwingine ana message za kutishiwa kupigwa.
Nchi yangu ndio kweli, lakini naogopa. Unalipa pesa serikalini, wao wenyewe hawana information kwamba umelipa. Really I'm so scared. Nimewalipa hao halmashauri ya jiji. Hiyo miezi mzee alikuwa anataka hizo hela milioni 24, yeye ameniandikia nimelipa milioni 3. Yaani mpaka unaogopa kwamba hata hiyo mfumo basi nimelipa, labda hiyo pesa hata haijaingia serikalini. Unajua tukose wote. Tukose wote, lakini tulipe wote.
Kwa wewe umelipa milioni 20 ngapi?
Nimelipa milioni 24 jiji.
Yeye
Ameniandikia ni milioni 3. Hii barua hapa si hii imesaini.
maana yake milioni 21 haijaingia jiji na we
Na wadai sasa nirudishie hela yangu. Si ndio maana yake? Wewe ulitaka kunipiga, nimekushinda na nirudishie hela. Na wadai sasa, lakini kwa information nilizolipa, nimelipa milioni 24 jiji. Kile kihoteli kidogo pale unakifahamu. Sijui hata ulishapita. Milioni 24 elfu sitini mia saba sitini na senti 85 nimewalipa kwa control number. Toka 2022 Julai mpaka Oktoba Disemba 2023 nimewalipa. Wao wamenitumia, nimewalipa milioni 3,648,656. You are getting scared kwamba mimi napigika usiku na mchana, nafanya kazi, najaribu kusaidia nchi yangu kwa kulipa kodi, hata hizo kodi hawana information nazo kwamba nimelipa. Can you imagine? Can you imagine? You will be, sijui ni mambo ya ajabu kabisa mimi naona kwamba
Tena kama umelipa kwa control number, maana yake you expect is more safe.
hapo sasa. Hapo wapo imepigishwa mahali.
Kumbe kule kule wapo.
Sasa mimi natuma na mimi barua yangu, mkuu utanisamee, mimi ni mfanyabiashara na mimi mpiga kura tu wa huku chini. Natuma barua yangu kuwadai kwamba wewe mheshimiwa uliniambia unadai milioni 3, nimekulipa milioni 24, nirudishie hela yangu. Tuone kama watarudisha. Kwa hata data walizonazo hawajui. Kwa hiyo tuwaombee msamaha tu, tuwasameheane kwa sababu umeshachagua hiyo timu. Tunaomba tu online hii online. Tunakuomba utuombee hata kwa mama. Mwambie hii online hii itatusaidia kweli.
Hii online brother, listen to me. Hii online hata sio ya kumsumbua rais, sio ya kumsumbua makamu wa rais, hii ni ya kwetu hapa hapa tu. Kwa sababu mifumo imeshatengenezwa na serikali ili kuwezesha halmashauri kukusanya nini? Mapato. Na maelekezo ya waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa yako clear kwenye ukusanyaji wa mapato. Na mifumo maana yake, yani wenzetu wamesophisticate maisha. Na ndio sisi tunataka twende huko tupunguze hii human interaction ambayo inatuletea ugomvi, chuki, rushwa. Sasa kweli kupeleka demand note, yani kweli mna mafuta ya kupeleka barua Hivi kweli hao wateja wenu wote wale si ni email moja tu? Yaani gharama ya kutuma email ni kubwa kuliko gharama ya kupeleka watu saba na gari. Yaani you choose is better to fuel the car, wapate watu posho, waingie mle ndani, waende na driver naye anapewa na posho ya kusafirisha watu kwenda kupeleka barua.
Tusimame na mguu mbili ili serikali tusaidie kwamba huku nyuma watu wengine wanatuchenga chenga. Sisi tunataka tunyoshe mstari kwenye sekta yetu ya utalii. Tunataka mkoa wetu wa Arusha sekta ya utalii inyooke barabara. Sitaki mtu anayekwepa kodi, sitaki nini. Tukishalipa nyingi tutawaambia serikali punguzeni sasa, tunalipa. Lakini hatuwezi tu tukaenda huyu analipa design hii, huyu design hii. Tunataka pia kwenye hiyo kamati tunataka kujua hao waliolipa. Tunataka tuone hiyo statement ya TRA. Tunataka, maana ni public document. Ikishaenda kule TRA ni public document. Tunaweza kuweka hata kwenye miti na gongea watu wasome. Tunataka kujua wamelipaje. Wamelipaje ili wote tufuate laini hiyo hiyo. Kama mimi Kibo nimelipa kwenye gross, mwenzangu dada amelipa, yeye ametoa ile 1/3, wakakubaliana. Maana yake kwamba huyo mheshimiwa wa serikali amekubali pande mbili, amekubali huyu amelipa zaidi, huyu amelipa kidogo. Kwa nini nisiseme mimi ni binadamu, kwa nini nisiseme kwamba amepewa rushwa? Vinginevyo akaenda akamalizia kuchukua hiyo hela. Kama tunatoa 1/3 tutoe wote. Kama ni kwenye gross tutoe wote. It is not a problem Makonda bosi. It is not a problem. Problem yetu sisi ni kuambiwa tu. Mimi sipingishi.
Maana hapa picha ni kwamba we don't have the yani system ambayo inaweza kumwambia mtu wewe ni kama shule vile kwamba wewe ni primary, haki zako ni hizi, wewe ni secondary, haki zako ni hizi, wewe ni chuo, haki zako ni yani. Sasa hivi kama vile kuna uwezekano kuna watu wako primary lakini wanalipia ada badala ya kusoma bure. Sasa mkurugenzi, mimi nafikiri lasi tuna watu wazuri wa kwetu wa upande wa finance. Sisi tukubaliane, hiyo timu ikutane. Ndugu zangu ni watu wa tour operator, nitafutieni kila changamoto, muhakikishe inakuwemo kwenye timu, tutafute majibu pamoja. My presence here sio kuwavuruga. We are here to facilitate the business. We need more tour operator. We need more hotel. We need the safety of the city. We need to market our city and our country at large. Sasa kama nyinyi wenyewe tu mna manunguniko, ndio maana hata leo nakutana na